Artificial intelligence, hiyo ni kitu moja. Na watu wana appreciate, kuna wale wana appreciate wanasema okay, yako kareminder ni kazuri kuliko kuamkiwa tu siku moja unapigwa na fine kwa sababu ya kukosa kulipa ama uli take too long alafu system zikahang before ufile returns zako. Alafu sasa kuna huku kwingine ambapo Safaricom is facing a major legal challenge over its use of artificial intelligence in customer service. Ai? Ala? Now, a Kenyan petitioner amesue Safaricom over its chatbot Zuri, raising concerns about how automated systems are making decisions that affect millions of users. At the center of the case is whether customers are being subjected to AI-driven decisions bila human oversight. Now, the lawsuit ina argue that Zuri may be limiting access to real human support, especially kwa urgent cases like failed transactions ama claims za fraud. It also raises questions about how the decisions are made, particularly in financial services like Fuliza, ambapo users wanasema limits zinaweza change anytime without a clear explanation. Now, under Kenya's Data Protection Act 2019, Section 35, every data subject has a right not to be subjected to a decision based solely on automated processing, including profiling, which produces legal effects concerning or significantly affects the data subject. So technically, mtu akitaka kuongea directly na operator wa Safaricom, wanafaa kuweza kuongea naye directly, hata kama ni kutuma salamu. Lakini mi naona ni kama huu jamaa alijaribu kuongelesha Zuri vizuri akakataa. Sasa anaenda kuitake out na sheria. Zuri alimwambia azi, I always make it, I always make it. Sasa hii najua tumetoka hapo kwa mtu akijaribu kuingiza Zuri box, kumuongelesha vizuri akakataa. Allegedly, by the way, sijasema hivyo ndivyo walifanya. Allegedly. Lakini swali ni hey, by the way, history next sio mimi nimepanga, ni venye.